Lakini pia mpongeze sana Profesa Janabi kwa sababu nimepata bahati ya kutembelea kuangalia watoto tofauti tofauti. Hii kazi ngumu sana, ngumu sana, na ukiwa na roho nyepesi sidhani kama unaweza kuifanya. Na unabahatika kupita katika baadhi ya vyumba, hata kuingia ndani mimi nimechungulia tu nashindwa kuingia. Maana anafanya kazi ngumu sana. Lakini ukiacha ugumu wa kazi anayoifanya, unajua mtu ukikaa naye kwa muda mchache tu utamgundua anafanya kutoka kwenye moyo wake au anafanya kwa sababu hana jinsi, kaajiriwa au anafanya kazi. Lakini Profesa Janabi anaonekana kabisa anafanya kutoka katika moyo wake. Hata anapokuelezea halifanyi kwa sababu tu labda ni ajira, hapana, anafanya kwa sababu pia ana uchungu na wale watoto ambao wanaumwa, anataka kuwasaidia. Kutoka chini pale alikuwa anamuelezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hapa baada ya muda kadhaa wamepanga kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanasaidia watoto wengi kadri wawezavyo hadi kufikia ile rekodi na kuipita zaidi. Kwa maana ni madaktari wachache sana ambao mtu anaweza akasema kama wacha nikae usiku na mchana kuwasaidia watoto, kwa sababu yeye hata asipofanya analipwa vile vile. Angeweza kusema aje kwenye muda wake ule na kuondoka, lakini akasema hapana, kwani tusike kampeni sisi tukafanya usiku na mchana kuwasaidia. Kupata maprofesa na madaktari kama hawa ni tabu sana. Kwa mimi nakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii, niwashukuru wadau tofauti tofauti, watu mbalimbali ambao wameungana nasi katika siku ya leo kuja hapa na sisi kusema tuchangie jambo kidogo katika watoto wetu wadogo zetu. Shukuru zangu Star Times wako hapa, shukuru watu tofauti tofauti ambao walipiga simu, wasanii kama nilivyosema mwanzo, wadau mbalimbali, kupitia kipindi cha Block 89 tulipopata bahati ya kuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale, tukaelezea uzito wa hili jambo na kuona kama sisi wasanii au sisi wana entertainment, sisi mashabiki zetu na watu wanaotusupport sisi ni hawa hawa. Sasa tunafanyaje na sisi pia kuona kwamba na kwao tunakuwa ni msaada? Sio kuwapigia nyimbo, sio kuwaimbia, sio kucheza kwenye stage, lakini mwisho wa siku hawa sisi ndio ndugu zetu, ndio familia zetu. Tunawezaje kutumia influence tulizokuwa nazo kuweza kuwasaidia? Shukuru Mwenyezi Mungu kupitia kipindi cha Block 89 pale tukaelezea na wadau tofauti tofauti wakaanza kupiga simu. Kakaangu Baraka Shelukindo pia alipiga, na watu tofauti tofauti kuonesha wameguswa na hili jambo. Na leo tumekuja hapa kukabidhi kidogo ambacho tumejaliwa. Labda tu nitoe wito kwa watu tofauti tofauti waliokuwa majumbani ambao pengine nao wana uwezo. Ukikutana na watoto ukiwatazama, kiukweli kabisa unavuta picha kama je, ndio angekuwa mtoto wako wewe ingekuwaje? Na mimi naamini siku zote kutoa sio kuwa na pesa, sio kuwa eti nacho kikubwa, ila ule moyo tu wa kusema bwana, mimi nitatoa. Kama hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema bwana, mimi nitakutana na wadau tofauti tofauti kuambia jamani, kuna jambo hili tusaidizane. Na mimi nilipata bahati nikachangia changu kidogo, nikawaambia na watu wengine jamani, tusaidizane katika hili. Kwa na nyinyi mliokuwa majumbani, tusaidiane kwa pamoja kuisaidia serikali yetu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alichofanya, ameweka uwepesi katika hili swala, kwa sababu gharama zake kwa hadisia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kubwa sana. Lakini akasema kwa mtu anataka kuchangia, yeye anaweza kuchangia kiasi chochote alichokuwa nacho. Na hii ndio maana sahihi ya kusema sio tunakaa nyumbani vijiweni na kuanza kulaumu serikali haifanyi hivi na hivi. Serikali inafanya, lakini sisi pia tunafanya kitu gani? Usio umekaa chumbani umelala alafu unasema serikali kutafutia kazi. Sasa umekaa chumbani, kazi itakutafutiaje? Mtu umepata ka uwezo kidogo, unaweza kupata shilingi 100, shilingi 200. Kwa nini usitoe kidogo na ukamsaidia mwenzako, unasubiri mpaka ati rais atoke huko mkuu wa mkoa? Haiwezekani. Kwa sisi lazima tuwe mfano wa kwanza na sisi tufanye nafasi tuliyopata tutumie vizuri. Mimi yangu ni hayo tu. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana wote walio hapa. Shukrani sana Profesa.
You don't own.